So vita ni za Mungu, kwa jina la Yesu. Tuombe. Bwana Yesu, umesema chochote ambacho tutaweka wakfu ni chako Bwana Yesu. Hii gari Bwana Yesu si ya John Cena, ni yako. Wewe ndio umeimiliki Bwana Yesu. Na John Cena ameimiliki katika ufalme wa kiroho. Ameimiliki kiroho Bwana Yesu. Ameiwekea wakfu Bwana Yesu. Hakuna mtu atachukua kuuza hii gari kama si John Cena mwenyewe. Hakuna mtu anaenda kwa madhabahu ya uchawi Baba kwenda kufanya hii gari Baba kuroga. Akienda kwa madhabahu ya uchawi yote apigwe, na umesema mwenyewe atakufa Bwana Yesu. Hawe mchawi na mganga Bwana Yesu. Ambaye anasema kinyume na hii gari atapigwa na nguvu zako na angamia Bwana Yesu. Mapepo yatapigwa, majini yatapigwa, uchawi na itapigwa na Yaani hatu jambo. Tushike hii gari mkono tu.
Sound.
Na tuna nini? John? Fungo lake umeitolea? Fungo lake umeitolea?
Yeah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Shika tu mkono wako kwa hii gari, nenea tu jambo, tushukuru. Tuweke, tuambie Mungu hakuna majali, hakuna mikosi, na roho zote ambazo zatumwa haitapata nafasi kwa hii gari kwa jina lako Yesu. Tunaiombea Yesu hii gari itakasike jina lako Bwana Yesu. Ulisema Bwana Yesu, yeyote kitabu cha mambo ya Walawi Bwana Yesu, kitabu cha mambo ya Walawi umesema 27 kuanzia Bwana kuanzia 28 Bwana mpaka 31 umesema chochote ambacho tutanunua tukiweke wakfu, na ikiwa kuna mtoto atasimama kinyume na hii gari, vita ni zako Bwana. Na umesema ikiwa mtoto atachukua kuweka wakfu kwa madhabahu ya uchawi na mtolee shetani atapigwa na kuwa Bwana Yesu. Tunaiweka wakfu. Ulisema ikiwa ni shamba, ikiwa ni gari, ikiwa ni mbegu, tumeweka wakfu jina lako Bwana Yesu. Tunakuweka gari wakfu jina la Yesu. Bwana Yesu, hakuna majali, hakuna mikosi zote ambayo itafika kwa hii gari Bwana Yesu. Bwana Yesu, hakuna kuharibika kuishi gari haitaenda gari kila wakati Bwana Yesu. Bwana Yesu, gari hii itakasika kwa jina lako Bwana. Tumeiwekea roho yako Bwana na izidi kuita ingine. Hii gari ianze kuita zingine Bwana Yesu. Hii gari ianze kuita zingine Bwana, haitampeleka hasara bali itampatia faida Bwana. Tunavunja kila madhabahu zote za ukoo Bwana Yesu ambayo zinainuka kwa hii gari Bwana Yesu. Tunavunja kila madhabahu zote za ukoo ambaye Baba watu ambao kuweza kununua gari, tunavunja kila madhabahu zote za kuitakasa gari hii kwa jina lako Bwana Yesu. Tunaiweka wakfu kwa jina lako Bwana Yesu hii gari kuanzia sasa, tukiharibu kila laana zote Bwana Yesu, tunaitakasa kwa jina lako Yesu. Gari takasika jina la Yesu, hakuna mikosi kwa jina lako Yesu. Tunaitakasa na kuibariki kwa jina lako Yesu. Letu Baba Yesu, hakuna roho ambayo itakayeinuka mbele na kuonekana jina lako Yesu. Tunaitakasa gari kwa jina lako Bwana Yesu, tunaiweka watu jina lako Bwana Yesu. Gari wewe na ipate kibali Bwana Yesu. Hakuna falme za giza itakayofanyika wala maajali wala mikosi zote Bwana Yesu. Hakuna kuishi gari kila wakati Bwana Yesu. Gari takasika jina la Yesu. Tunakuwekea roho kwa jina la Yesu gari. Tunakutakasa kila kitu kwa jina lake Yesu itakasika. Bwana Yesu, hakuna mikosi zote, hakuna falme za giza kwa jina lako Bwana Yesu. Tunaitakasa gari kwa jina lako Bwana Yesu na kuiweka wakfu jina lako Yesu. Tunaibariki na kuitakasa kwa jina lako Yesu Kristo letu Baba na kuibariki Bwana Yesu. Wewe gari steering akishika Bwana, hakuna usingizi kimapepo, hakuna roho zote Bwana Yesu. Tunaitakasa, hakuna kila mikosi kwa jina lako Yesu. Takasika gari kwa jina la Yesu. Tunaitakasa kwa jina lako Yesu gari. Bwana Yesu akishika hata kioo Bwana Yesu, itakasike gari kwa jina lako Bwana Yesu. Tunakemea kila maroho ambayo inapita mbele kuleta confusion jina lako Yesu. Naua kila magano, uchawi na uchawi na mizimu, tunaharibu zote Bwana Yesu. Gari takasike jina lako Bwana Yesu. Tunaibariki gari hii kwa jina lako Yesu. Dereva akikaa mahali hapa atakasike Bwana Yesu. Hakuna mikosi zote itakayofanyika jina lako Bwana Yesu. Tunaibariki gari hii kwa jina lako Bwana Yesu na kuitakasa kila maeneo kwa damu ya jina lako Yesu. Tunaiweka wakfu kwa jina la Yesu. Gari tumeweka wakfu kwa jina la Yesu Nazareti. Hakuna mikosi, hakuna majali, hakuna roho zote mahali hapa Bwana Yesu. Kwa jina lako Yesu, kila chombo kitakasike kwa jina lako Yesu Nazareti Bwana Yesu. Bwana Yesu, tunaiweka kwa jina lako Yesu, tunavunja kila nira zote kwa jina lako Yesu. Kila roho zote za giza tumeziharibu zote kuanzia sasa kwa jina lako Yesu. Takashika gari Bwana Yesu. Kila mtu akishika tu mkono wako hapa, tunaiwekea roho Bwana Yesu. Gari hii Bwana Yesu takasika jina lako Bwana, iwe hai jina lako Bwana, nazidi kuitana Bwana Yesu. Tunakemea watu ambao kununua gari, kila misingi ya ukoo, tunakemea kila misingi mali ilitoka, ikiwa ilitoka katika misingi ya kimapepo, misingi ya kimajini, tunazivunja zote Bwana. Ikiwa waliokuwa nayo baba yangu katika miungu zao, tunavunja miungu zao, kuharibu na kuua majini zao, nganga zao, tunapasua jina lako Yesu. Tumeijenga gari kwa msingi jina lako Bwana Yesu. Ulisema chochote ambacho tutafanya jina lako Bwana, mtoto wako ameona ni vyema Bwana Yesu, haiwekee wakfu Bwana Yesu. Tunasema ni asante kwa Yesu, tena unaweza. Na kwa shukuru na kuamini. Amen. Mtu anasomea maandiko tunapokuwa tumalizia. Pita jimbele. Mtu anasomea maandiko mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi hata kama ni kwa Biblia ya Kizungu. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi.
Tusome mambo ya Walawi. Hii. Mambo ya Walawi 27
27 ngapi?
20, 27 kuanzia 28 mpaka 31.
Ndio hii soma.
Pia leo soma. Kuja leo soma.
Kuanzia 27.
Soma na nguvu tu.
Na kama ni mnyama asiye safi ndipo atamkomboa. Na kama ni wa mnyama asiye safi ndipo atamkomboa.
Mambo ya Walawi 27 28 mpaka 31.
Ndio hii.
Pamoja na hayo hakitauzwa wala kukombolewa kitu chochote kilichowekwa wakfu,
Tumeiweka kwa jina la Yesu Nazareti, eh.
ambacho mtu amekiweka wakfu kwa Bwana katika vitu vyote alivyo navyo, kama ni mtu au mnyama au kama ni shamba la milki yake, kila kitu
What?
kilichowekwa wakfu ni kitakatifu sana kwa Bwana.
Endelea.
Kila aliyewekwa wakfu na binadamu hatakombolewa, sharti atauawa. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Aha.
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe. Amen.
Sasa hii gari tumeweka wakfu kwa jina la Yesu. Hii gari ni ya Yesu. Isiwe na miungu mingine tena. Unaona kuna gari zingine watu wanachukua vitu zingine wanaweka hapo mbele miungu mitungi. Usiweke vitu za vitu hapa. Hii gari tu ni kwa jina la Yesu na hii gari ni ya Yesu. Na tumeweka wakfu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Jambo hilo likitokezea, wewe tumia madhabahu kuweza kwenda kwa madhabahu na Mungu atakupigania. Madhabahu ndio itakuwa inapigania hii gari. Tumeweka madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu ndio ina nguvu kwa hii gari. Mganga hana nguvu, madawa ya kienyeji hana nguvu, miungu yote haina nguvu. Ni Yesu atalinda hii gari. Popote ambayo itaenda, ni Yesu atalinda. Na siku ambayo nataka kuiuza, maandiko yamesema ya kwamba utatoa na sehemu ya 5. Hii ambayo unatoa sehemu ambayo ni sehemu za 10. So gari hii na mtu yote ambaye atakuja kinyume na hii gari, maandiko yamesema atakufa na atauawa. Mtoto akienda kwa madhabahu ya uchawi, aende atoe kule kwa uchawi ili hii gari ipate ajali ama hii gari ifanyike chochote, Biblia inasema huyo mtu atafanya nini? Atakufa, ataishi. Maana hii imekuwa takatifu kwa Mungu. Na kila kitu mbona nimezunguka hapa nani kuweka wakfu ni takatifu kwa Mungu. Kila kitu ni cha Mungu. Na hii gari hakuna mambo na ongo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hakuna mambo na ongo, inaenda kwa jina la Yesu na kwa kweli kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye ataishika kinyume na yake uongo, Mungu mwenyewe atapigana na yeye. Kimbilia kwa madhabahu. Ukiona jambo linatendeka, kimbilia kwa madhabahu. Ambia Mungu, niliweka wakfu hii gari, naomba sasa mwenyewe upigane hizi vita. So vita ni za Mungu kwa jina la Yesu. Tuombe. Bwana Yesu, umesema chochote ambaye ataweka wakfu ni chako Bwana Yesu. Hii gari Bwana Yesu si ya John Cena, ni yako. Wewe ndio umeimiliki Bwana Yesu. Na John Cena ameimiliki katika ufalme wa kiroho. Ameimiliki kiroho Bwana Yesu. Ameiwekea wakfu Bwana Yesu. Hakuna mtu atachukua kuuza hii gari kama si John Cena mwenyewe. Hakuna mtu anaye kwa madhabahu ya uchawi baba kwenda kufanya hii gari baba kuroga. Akienda kwa madhabahu ya uchawi yote apigwe na umesema mwenyewe atakufa Bwana Yesu. Hawe mchawi mganga Bwana Yesu. Ambaye anasema kinyume na hii gari atapigwa na nguvu zako na angamia Bwana Yesu. Mapepo yatapigwa, majini yatapigwa, uchawi na itapigwa na lako Bwana Yesu. Yesu, roho za majali zinapigwa kuondoka mbele zake, mikosi zote na mauaji Bwana. Hii gari haitamwaga damu, haitamwaga damu ya mtu Bwana Yesu, haitawahi mwaga damu ya mtu Bwana. Itakasike kuanzia sasa kwa jina lako Yesu. Hautamwaga damu ya watu kwa jina la Yesu. Hii gari inaendeshwa kwa jina lako Yesu Bwana. Pokea kibali popote ambapo utaenda. Yoyote atakuwa kinyume na hii gari Bwana Yesu, utampiga na kumuondoa Bwana, na vita ni zako. Na mtoto wako akikuja katika madhabahu utamjibu kumsikia haraka Bwana, maana hii gari ni ya madhabahu na ilipatikana kwa madhabahu. Kwa jina la Yesu pokea, tumeweka wakfu, tumekuweka wakfu gari kwa jina la Yesu. Yesu nashukuru na kuamini. Amen.
Amen.
Gari imewekwa wakfu kwa jina la Yesu. Tumeiambukisha kwa jina lako Yesu. Tumekuunganisha naye. Bwana Yesu, tumemuunganisha na gari lake.
Amen.
Yote ambayo anakuja kinyume na hii gari, vita ni zako. Hakuna uchawi, hakuna urogi, hakuna mikosi, hakuna madhabahu ambayo itainuka. Hii gari itazaa zingine na gari itaendana zingine Bwana. Kupitia Bwana yeye utanunua hata mabasi na itazana. Kwa mama yao itakutajia magari kuanzia sasa, na ataenda mpaka Amerika, kile nchi zote Bwana, na atamiliki miji zote. Kwa barabara itakasike popote atapata safari. Enda pamoja naye Bwana Yesu. Hata kwenda peke yake, utakwenda pamoja naye na utakuwa Mungu wake. Akaa kwa hii gari, kaa kwa hii gari, uende pamoja naye Yesu. Chukua nafasi kwa hii gari Bwana Yesu. Chukua nafasi.
Uwe dereva kuanzia sasa. Tawala kila chuma Bwana Yesu, tawala kila chuma na uwe dereva popote tena Bwana Yesu, atenda peke yake. Musa akasema siendi bila wewe, John Cena atenda bila wewe Bwana, safari yake yote atenda pamoja na wewe Bwana Yesu. Kaa kwa hii gari uwe wa kwanza na uwe dereva, na kila chuma itakasiwa damu yako na ibariki jina lako Bwana. Kila kitu imetakasiwa jina lako Bwana, mwenyewe utakuwa dereva kuanzia sasa. Jina lako nimekushukuru hata na kuamini. Amen.
Amen.
Yesu atakuwa dereva wako.
Amen. Amen.
Mungu amebariki na ameitakasa. Si Yesu abariki na ape pia amani na ushindi.
Amen.
Asante.